Mnajua kila mwenye anafanyaka kazi anaombaka nini? Na nilipenda niweze kutangazia yule aliye katika zambi kwamba ana mshahara. Nilipenda nitangazie yule ambaye iko katika Yesu Kristo pia ana mshahara. Nilipenda uweze kuambia aliye pembeni yako, ukimuuliza utapataka mshahara gani? Ule mwenye amenyamaza iko suspect, jipositione vizuri. Utapataka mshahara gani? Mwambie kitu kia pili, kwa sababu waimbaji wanataka kuimba. Mwambie hiki kitu, zambi ni mbaya kama mavi. Ule mwenye anapendaka mavi nimeona iko ananyamaza, lakini zambi ni mbaya sana, zambi ni chafu sana. Huko kaka somo akalikuwa ananiambia akaseme kashaka kamatana na basika 75 na bamama 25 na kiko kanajitapa munjia. Niliona kengine pia kiko nasema kanapikaka ile hisimba hiwaragi hisenge na hakata kufa. Kanasema ninasema huyu mtu anakazanaka, si anaomba mshahara. Na mwingine alikuwa mlozi na anatokeaka ku zero ere. Anasema kila zero ere ni kushikaza sana. Nikasema na wewe unakazanaka, unastahili mshahara. Akasema na analalaka kukaburi 14 jours ili nguvu ziongezeke. Sinaye anaomba mshahara. Na mwasherati naye anaomba mshahara, kwa sababu kupokea ba kutoka Butembo bote mumiguu, baya kutoka Katana bote banapita pale, baya mchafu bote karibu, benye babrosake bote karibu. Ambia mwenzako kuna mshahara wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye naibaka kupasula nyuma ya batu kuimaliza na abaya kubali ni kujikaza, unastahili mshahara. Haleluya. Niko na kakuku kamoya, ukitaka kabana kana kiaka sotere kukichwa. Mwizi akikabana ndampa salaire. Unastahili mshahara. Mungu alionaka unakazanaka. Wewe uliye katika zambi, mshahara wa zambi ni mauti. Na wewe pia ushakafanya vizuri kukubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.